Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bi'imatihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwa hakika ni furaha isiyo kifani kuweza kufika mtaa huu ambao ndo mtaa nilizaliwa na nikakulia hapa. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, baada ya kumaliza kilasi cha 8, kabla sijasilimu hapo niliondoka nikaenda Mombasa, lakini nia yangu ikawa natafuta dini, nitaipata wapi dini? Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kama mnavyojua wale ambao kwa Mombasa pale Mwembe Tayari, kulikuwa zamani kuna vikao viwili vya Waislamu na Wakristo. Nikafanya hivyo kwa muda wa miezi mitatu, naenda upande wa Wakristo nawasikiza, alafu siku ya pili naenda kwa Waislamu nawasikiza. Kwa hakika katika hii miezi mitatu ikadhihiri kwangu na Mwenyezi Mungu akatia alama kwangu kuwa Uislamu ndio dini ya haki na dini ya sawa. Hapo hapo nilimfuata ule shekhe Nasibu ambaye ndo alikuwa akihubiri upande wa Uislamu, nikamwambia mimi nimeamua kusilimu moja kwa moja, sina tashwishi kabisa katika Uislamu. Ikawa hapo sasa yule bwana akaniambia, ukiwa unataka usilimu basi isiwe ni mambo ya kusilimu tu peke yake, bali nenda ukaitafute dini na usome Uislamu ndio utajua Uislamu ni kitu gani. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, pale pale chini ya msikiti wa Shibu pale kulikuwa kuna madrasa, wale ambao wamesilimu wanasoma pale saa 10 10, na tukaanza kusoma pale. Tukaanza kusoma kwa miezi 6 hivi. Kisha nikapata rafiki yangu ambaye rafiki yangu mkubwa akanambia, kwa nini tusiende sehemu ambayo tutasoma, tutaisoma dini kwa kisawasawa. Hii tuna wakati wetu ni mdogo na sisi tutakusoma. Kamwambia iko njia ya kuweza kuenda hapo mahali tusome dini kisawasawa. Asema iko njia, mimi nitakuelekeza mahali na inshallah tutapata ruhusa ya kwenda kusoma mahali. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na bahati nzuri pia sharifu wetu amehudhuria hapa, ambaye ndo mzee wake babake, ambaye ni mwanachuoni mkubwa na pia alikuwa ni tabibu, mzee Khitami. Nikapelekwa kwake na akaniandikia barua kuwa niende Lamu kusoma madrasa Riyadh. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukaenda pale tukamwona Ustadh Muhsin na akatuahidi kuwa nitaendelea na masomo. Kwa hivyo nikaendelea, na huku sikuambia watu wangu, mfahamu hiyo, sikuambia watu wangu mimi naenda wapi, kwa sababu nilijua nikiambia mimi naenda kusoma basi itakuwa ni vilio hivyo kwa watoto wetu tushampoteza, kwa sababu wakati ule ilikuwa hakuna Uislamu nyumbani kwetu, hakuna hata Muislamu mmoja. Basi nikasoma kule, lakini nia yangu ni huku huku, watu wangu nitawezaje vipi vipi mpaka waingie katika dini ya Kiislamu. Baada ya kusoma kule, alhamdulillah, kwa miezi 6 tukafunga, na nikaja nyumbani nikawaeleza kuwa mimi sasa nimesilimu na mimi ni Muislamu. Basi nikaona hali yao bado hazija kuwa na imani, nikaomba ngoje mwanzo. Nikaenda tena nikamaliza mwaka. Baada ya mwaka mmoja kumalizika, nikaja sasa nikaambia sasa ni rasmi, mimi nimekuwa Muislamu na ninyi ndugu, kwa hivyo nataka ninyi muingie Uislamu. Basi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, mama ambaye wakati huo ndio ilikuwa niko karibu naye katika msaada, nikimsaidia sana, anaambia mwanangu, kwa wakati wote ulinisaidia na sasa wataka niingie dini ambayo umeingia, mimi niko tayari kusilimu. Takbir. Mama akasilimu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Abraham kwa ambaye yuko. Alivyosilimu nikaanza kuwafuata ndugu zangu hawa ambao tuko nao hapa, kafuata mmoja mmoja baada mmoja. Wakati huo ni walevi hawajitambui kwa hakika. Kamfuata Sheikh Ali hapo, huyu hapa, nikamwambia vipi mbana, mpaka lini? Mashallah, pia akaitikia naye alhamdulillah. Nikamfuata Sheikh Saidi hapo, unamwona vaa kanzu ya hiyo yellow, alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu akaingia. Fata mzee Bakari, Abubakari ametoka kidogo pia naye alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu naye akaingia katika Uislamu. Nikawafuata ndugu zangu upande wa mama, tuko mzee wetu alikuwa na wake watatu, kawafuata alhamdulillah. Kuna Hassan pia mashallah kakubali dini ya Mwenyezi Mungu akaingia katika Uislamu. Kamfuata Rama naye alhamdulillah, Ramadhan bila shaka mamuona hapo, naye akakubali Uislamu akaingia. Hebu sema haja kuona. Alhamdulillah. Kwa hivyo baada ya kushafanya haya yote, na kulingana na mazingira yalivyokuwa huku ikawa ni magumu kufanya ibada huku. Nikawashauri kwa nini tusiende mahala fulani tukafanya shamba kule, shamba liko nitanunua kule na tayari kwa shanunua. Sasa nitaka kuwachukua kifikra, huwezi kuwachukua tu moja kwa moja kwa sababu shamba letu hili ni kubwa, kuliacha itakuwa ni ngumu. Nikamwambia huku nitakuwa ni shamba, lakini kule kuna mahali tukaenda mtalima vizuri na mazao yatazaa vizuri. Kwa hivyo muonaje tukaenda kule? Alhamdulillah, hawajui nia yangu ilikuwa nini, lakini nia yangu ilikuwa wale watoto wapate kusoma madrasa na wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu sasa. Basi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu wakanikubalia hilo, tukagura hapa tukaenda sehemu za Matanomane. Tufika Matanomane nikanunua shamba kule, tayari kwa shanua eka 7 kule. Nikamwambia sasa kaini hapa mlime na watoto kila Jumamosi Jumapili waende madrasa. Basi tukaanza hapo tukaendelea. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, baada sasa miaka ishakwenda, watoto wote mashallah wamekuwa madrasa wanasoma, na ndugu zangu wote wameingia katika dini, wanaabudu, wanaenda vile inavyotakikana katika Uislamu. Nikasema mimi kile kiwanja changu, mashallah ardhi kubwa hii yangu, lao nitapata mtu ambaye ataweza kujengea pale, basi mimi niko tayari kuitoa ile ardhi ili ijengwe msikiti. Sasa huyu ndugu yangu Ali, yeye ameguria kule, lakini hapa pana nyumba yake ndio hii, sio? Akawa sasa ameweka watu wanaswali, hakuna msikiti. Ulikuwa mkiswali hapo?
Kwa hiyo mkaji nje miaka miwili.
Hapo mkanje, akawa swali hapo hapo. Basi kaja fikra, kwa nini sijenge msikiti hapa? Lakini muda si muda nikapata hii ajali ambayo nilipata, na nikatia nadhiri. Na ajali ilikuwa ni kubwa kwa hakika, ilikaa karibu mwaka mzima ndio natafuta matibabu. Nikatia nia, inshallah Mwenyezi Mungu akinipoza, basi ule msikiti, ile ardhi yangu nitaitoa ijengwe msikiti biidhnillah. Na baada ya kutoka hospitali Kijabe kule, nikatia katika grupu zile wahisani wangu, kaambia jamaa, kama ulivyokuwa mnajua nimepata ajali na sasa na ardhi yangu nimerudi, ni alhamdulillah endelea vizuri. Ile ardhi yangu ambayo iko kule nataka ijengwe msikiti. Basi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, ndugu yetu ambaye hakutaka nimtaje jina lake lakini tabi tumtaje, anaitwa Said Mbarak, Mwenyezi Mungu amjaze kila kheri, ampe afya na siha. Yeye na hali yake wakajitolea kujenga msikiti kwa wao gharama zao, pasi na kutafuta msaada mwingine, kwa sababu alikuwa ajua ile hali yangu ilivyokuwa, na wakati huu sasa akaona ni kweli hili jambo lazima tulifanye. Basi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukaanza mwezi wa 6 mwaka huu ambao tunao, na kama mnavyoona mandhari haya yamefika hapa. Kwa hivyo hii ndio story yangu kwa ufupi. Leo nimekuja hapa nikiwa na furaha, matozi yani yanilengalenga, kwa sababu hali ilivyokuwa hapa wallahi ilikuwa si rahisi, wala si ilikuwa haingii katika fikira kuwa tuweza tukapata Uislamu kawa. Ilikuwa hakuna kabisa. Bali tulikuwa tuna mzee mmoja Charawa Kenga yule, sio? Akitoka hapa Maka Kaloleni akaenda kuabudu kile Ijumaa. Huyo peke yake, kulikuwa hakuna hata mtu mmoja kwa Muislamu. Leo alhamdulillah kama mnavyoona tumehudhuria mashehe mbalimbali. Kwa hivyo hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, si ujanja wetu. Kwa hivyo hapa nitakoma, inshallah tufate barnamaji ambayo itafuatia inshallah. Mashehe karibuni sana, hapa ni kwenu. Hapa inshallah tuko pamoja tukiwa tuna mashehe mbalimbali wakubwa, kianza na sherifu wetu Muhdhar kama unavyoona mbele yetu yuko hapa, ambaye ndio ilikuwa sababu mzee wake kunipeleka riadha kusoma. Tunaye Sheikh Dor ambaye alikuwa na ambassador wa Oman kule mwaka uliopita miaka 3 takriban, na ana kazi kubwa sana katika mambo ya ijtimaa ya mchamai, bali katika baraza la maimamu ni katika viongozi wakubwa wakubwa. Tunaye Sheikh Badr huyu, mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ajua hali zetu kule, ashahudhuria katika matano mane. Basi tunaye Abu Shuraim, maanake wallahi ana hadhi yake lazima utitaje. Baada ya kuugua mimi siku ile aliingia Coast General, yeye mtu wa kwanza nilivyomuona akaniambia, ustadhi, kulingana na hali yako lazima tukuchangie na uweze kupata matibabu. Basi mashallah pale pale akatoa klipu na ikaenea katika watu wake na ikapata msaada takriban 80,000. Kisha baada nishakwenda Kijabe pia mashallah akanifanya bidii na akaleta karibu 70,000 hapo. Kwa hivyo ana dori kubwa katika uhai wangu na katika afya yangu. Mwenyezi Mungu ajaze kila kheri, ampe na afya. Tunaye Habib mudiri wangu Murtadha Alwi ambaye amenifundisha mengi katika uongozi wake. Amenifundisha mambo ya subra, mambo ya kutangamana na watu, vipi uwe kiongozi. Basi kwa ulimi wake wallahi nikaweza madrasa ambayo nayo najaribu kufuata nyayo zake. Alhamdulillah, kwa taufiki yake nimefika makubwa.
Na yote ni kwa sababu ya uongozi wake mzuri mashallah. Tunaye Sheikh Islam Isam ambaye rafiki yangu mkubwa, mwalimu, tumesomesha pamoja Muadhi kule, alhamdulillah tumeshirikiana kwa karibu sana. Yeye ni mwalimu wangu, nimesoma mengi katika kwake na yeye ajijua, na alhamdulillah shafika pia markazi yetu ya Matano Manne, najua hali zinavyoendelea. Tunaye Sheikh Athman ambaye ana wanafunzi wake pia hapa, mwana harusi mashallah, amejitahidi kutoka Mombasa mpaka hapa, alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunaye. Basi kadri tunavyokwenda itakuwa na kulingana na wakati itakuwa kuwataja wote ni mtihani. Kwa hivyo labda Sheikh Amiri Simoni, huyu ni mwenzangu ambaye tulisoma naye riadha kule mpaka tukamaliza Fasal Thanawi, tulikuwa twafukuzana, yeye kama namba 1 mimi namba 2, ikiwa namba 2 yeye namba 1, mpaka tukamaliza hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu abarikie inshallah. Tunao mashallah wageni kutoka mbalimbali. Tunaye Sheikh Ali kutoka pale Abrari, tunaye Ustadh Bashora kutoka kule Ganze, tunaye Mzee Khalid kutoka kule Madamani, tunaye Mzee Omar kutoka kule Bale. Basi ni wengi wengi, na ndugu zangu kama nilivyowaambia, tunaye Sheikh Hassan ambaye ni mkwe wetu hapa, tumeoana. Basi alhamdulillah, kwa hapa nafikiri nitakomea. Wale ambao sikuwataja inshallah wanisame, kwa sababu wakati pia umekwenda dhiki sana. Tutampa Ustadh Muhammad inshallah akaribisha wageni, kisha tuanze hafla yetu bila kuchelewesha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini ndio zungumza? Ishike tu hiyo ya kurekodi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, nimepawa amri ambayo kwamba siwezi kuikataa na shekhe langu, mwalimu wangu, na mbele yangu kuna mashekhe zangu ambao kwamba mojawapo ni Ustadh Badru alinifundisha vile vile, na wengi na wengineo inshallah. Kwa hiyo naona uoga hata kusimama mbele zao kuzungumza, nashindwa nitazungumza nini, lakini madamu ni amri kutoka kwa ustadh ambaye kwamba ameniambia niwakaribishe inshallah. Karibuni sana sehemu hii ya Serenge area. Kwa hiyo kama ni historia tushaisikia, sisi tunawakaribisha kuja kwenu, ni furaha kwetu na ndio kutia nguvu katika Uislamu na kushajiisha vile vile Uislamu vile vile inshallah. Kwa uchache wa maneno nasema karibuni sana, falyatafadhal mashkura inshallah. Nitaregesha kwa ustadhi inshallah.
Pia katika afwan kuna Ustadh Ali mdiri wetu pale, namuona amejificha, lakini tunaye hapo. Tuna Ustadh Said mudiri wa Matanomane, Madamani. Basi kabla ya wageni wetu kuendelea inshallah, tutataka mwanafunzi mmoja katika hawa asome inshallah matasa ya Qur'an, kisha tuanze hutuba zetu moja kwa moja inshallah. Mariam Kenga inshallah, kwa kama yuko karibu aje asome, tutampelekea pale. Mariam Kenga kama iko karibu inshallah, pale kwa kina mama pale. Na ndani kule tu Mama Fatma ambaye ndo sasa anashughulika kuwapikia wageni zaidi, na huyu mama ana dori kubwa katika markazi yetu mashallah. Siku nyingi tumekuwa na yeye, mambo mengi ambayo amekuwa ni kwa kupitia kwake yeye, na sasa alikuja karibu wiki nzima tunaye pale maandalizi kwa ajili ya hapa. Yuko mbali kule, lakini inshallah tunaye pamoja. Mariam Kenga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika la takhafu wa la tahzanu. Tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم.
Sasa tutamwita Ustadh Said inshallah aje azungumze khutba ya Kigiriama. Nini Uislamu? Uislamu ni kitu gani? Mbona sisi tukaamua kwa Uislamu? Kwa nini? Inshallah kwa lugha ya Kigiriama inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ani baba, ani mama, anafunzi ya kiche, anafunzi ya kilume, enyeji kuku fuziko kuza bademu voro mwazima sina utu chondoni chondoni ya Giriama bakalwa kukikalwa hata siku zairi kuchambolera Mwarabu anaifa Mwahumadi. Mwahumadi wajalwa Maka ni Mukureshi arojalwa mudzomba yuyu wa Charabu arofika miaka 40 akiza malaika anaifa Jibrilu. Siku hiyo wali apangani. Jibril akiza mwambira ikra, shoma shoma, akiangwa endeze ashome. Agiriama akpade murero shomani mumanye udzomba ni noni dzangwa ninene kuhusu Usilamu. Kala umuleluya oriho chamba umudzomba chamba umuhindu chamba una dini yoyosi kwanzira virero kala ukimanya dini mbele za Mulungu ni mwenga tu, na kala kundatoa Usilamu wa Muhammad unenda mohoni. Chaho cha Mugiriama kukala mdzomba. Sirikizani ya Giriama niambire Hakuna Mugiriama au Mijikenda arericha Usilamu visokala anga mikangira. Mukare wa Giriama wereni mudzomba nipigani kavungo ndala za mifano mitsano. Mukare wa Kigiriama mhosi Giriama, Mugiriama wa kwanza kabisa wereni Musilamu. Na kala ni mulongo nipiga kavungo. Kala umuleluya na umugiriama unaenda mohoni galuzangira. Mugiriama wa kwanza Mijikenda, Mduruma, Mkambe, kila mtu alikuwa Muislamu bwana. Wala ni mdzomba. Panoni Uislamu wanza kapindi. Dini zote duniani, dini zote duniani, dini zote duniani, uleluya, Ugiriama, dini zosini kazitahiraho. Hata Biblia yasema Mkristo halisi hatahiriwi. Dini peke yake inayotahiri ni Uislamu. Na wanza Jesu. Naanza Jesu ukala ni mdzomba, sababu Jesu atahirwa. Hiri Jesu. Nimesema naanza na Wakristo, naanza na haleluya. Jesu siku ya kufa, Jesu alihofa, ofa saa nyingahi? Jesu ofa saa nyingahi? Jesu ofa saa 6 za mchana. Biblia inasema ilipofika saa 6 akapaza sauti, akakata roho, akachukuliwa akaenda kuzikwa, na siku ya tatu akafufuka. Biblia inaamba Yesu alifika saa 6, wapiga lonza mama, akifa, akihalwa achadazikwa mchana wao, akifufuka Jesu. Jesu wafakala lile, azomba hunalala. Azomba ukifa hunalala. Unazikwa siku hiyo. Na Jesu, Biblia inaamba saa 6 akipiga lonzo, Jesu akifa, akihalwa achadazikwa. Biblia inakataa Jesu kalalile. Yesu hakulala. Wewe muleluya na Jesu ni mdzomba. Uzasita mwangweni mkambe mribe mleluya katika jina la Yesu. Jesu afakalalile, wewe nenda mochari. Laniwa, laniwa kala umokofu. Jesu ni mdzomba, wafakalalile mnamba hunazikana moyo. Wanza Jesu kuzikwa moyo. Kama ile andiko hakuna Bibiliani, karifute. Yesu hakulala. Jesu kalalile. Kwa hivyo azomba sisi wagiria mafu azomba herehani. Fualelu fuazomba herehani. Rahiri. Rahiri. Kapindi wale mgiria makana malamuchi ana malakuhala anenda aroni. Nipingani kala ni ulongo. Mugiria mami chenda chenda aroni anavala nguo yani. Mugiria makanda aroni anavala mufulo kikoi. Na wanaovaa vikoi saini yani ni sisi. Kwa hivyo Mgiriama asili acha damalamuchi anataka kuoa, haendi na suruale bwana. Kapindi Mgiriama asili ya Mijikenda akienda kutafuta bibi anavala mfulo, kisha mzakosa kavala shati. Ni vyo dinulongo. Anavala mfulo na havai shati, kifua uonekane mwili. Mwenyezi Mungu asema hata katika Qur'ani, matwaba lakum. Matwaba paka umwangalie vizuri, umanyana kushu dukana kushu. Umwangalie vizuri akupendeze. Uende mwili chuma uonewe unakushu hedu. Mgiriama asili ya Mijikenda arenda na mfulo. Waislamu wanavaa mfulo. Pasta vaa mfulo kanisani. Ni mnaokoka ha. Mnakaimba tu. Vaa mfulo kanisani kala kundaimba. Kwa hivyo Mgiriama asili anaenda na mfulo. Waislamu tunavaa mfulo tuvali. Mgiriama asili ni mfulo. Halafu Kigiriama cha kabini kuona mtumia aliyekavalile kofia. Niambieni, mtumia kuanzia baba zake Ustad Juma, mtumia Bambole Mombasa Edu Kilifi hajavaa kofia, kavalile kofia. Wamonaye? Kwa hivyo kabla zamani Mugiriama na manya anavala noni? Vala kofia kwa kanisani kala undafika. Vala kofia ni mnakemba mnaenda kanisani. Ramwisho. Ramwisho. Jesu arihofa. Muria umbirani muria harozulu hariyahu. Handi kwariwe ribomu. Matsimba ombira makikariwe ribomu makirisongeza wakigumbuhiza. Waislamu tunaweka ubao. Iwe na ubao. Tofauti nini? Jiwe na ubao. Yesu alihozikwa Jesu waliweka jiwe pale juu. Siku ya hahu likisunuka kwa uwezo wa Mungu. Wanavyosema likajitenga kidogo, likisunuka. Mapa taura virero. Jamutsungurira kama Yesu wafufuka wakwenda Galilaya. Amefufuka, ilikuwa ni jiwe. Ni mnaatilia tiles na kongoreta, atafufuka vipi? Yesu hakutiliwa tile, kangizile tile wala kongoreta.
Niriwe tu adzomba nasini noni ni lubao. Mwisho kamare sindahenda maneno kakale manje. Jamani, Qur'ani inaamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Qur'ani inaamba nini muzihenda mwanzo? Kuna watu hapa wanajifanya Waislamu hapa hapa. Tukiondoka hapa ndio pilau ya leo watakula hapa kwa sababu masheikh wamekuja. Kiondoka hapa basi kigongolo na kigongoche. Mwezi Mungu asema ittaqullaha haqqa tukati, sikumcha tu, sikumgoha Mulungu tu. Kuna haki ya kumagoha. Weza kuwa muogopa kweli, kuna Mulungu bekisha na manya, lakini unaamba ni Mulungu, lakini humuogopi steli inataka. Kisha hata ukamgoha suna buibui, ribuibui, rikanzu, rikofia, uzira muzomba tototo, lakini wasiwasi ni kwamba wala tamutunna, usife, usife. Kwa hiyo dimoka la usalimu Bakari, lakini ukaenda pale unafa kafiri. Panoni udzomba wa siku ya mchele, udzomba wa Ijumaa, udzomba wa kanzu. Qur'an nasema mudhabdhabina baina dhalik. Na kama kuna watu wazabizabina ni mijikenda. Iye ni muganga ndi ahundula yeho mtaani, mshikitini nde chamani. Wazabizabina mguu huku, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Yani kugiriamania na kuhenza hawa kwa mzini hana koma 12 hana hawezungu hawetana hawelisa baba chakazo matele hao kila msiku. Amefisha mbuzi 20 kila mwaka atinzira koma, lakini siku ya Idi hata mwenga, siku ya Idi hata moja. Kuna Waislamu hapa tuzi Christmas matsinza kala kuho nilolato wako hapa muhangwa tsinza Christmas. Waislamu makanzu mnatsinza Christmas. Agiria marichani udzomba wa kuvala makanzu, udzomba wa fisi, udzomba wa fisi. Mnamanya fisi nu fisi rasilimu siku mwenga riro kwenda mushikitini rikasilimu fisi rofika hau mwalimu anaifa Umari rofika hau mulomo rikibisha fisi akimbola mustadi Umari. Umari arombola fisi rikiamba mwalimu usitadi zire silimu mimi fisi. Mwalimu akemba uwe fisi berero na mara kusilimu udzomba wa fisi mizichenda richani. Mwalimu akiamba fisi kundadima udzomba we matali gaga na nyufu zizi fisi undashadimahiwe udzomba wa fisi uriche. Fisi yake amba Ustadhi Umari nisilimishe, Ustadhi Umari, Ustadhi Umari nisilimishe. Yule ustadhi akaambia fisi piga shahada. Fisi akapiga shahada, ashhadu la ilaha, fisi rikisilimu. Riro silimu fisi rikifasalimu. Fisi rina ifasalimu. Rirogonya kusilimu fisi rikiamba kele sini kufundishe kuswali. Rikifuta makare fisi. Rikipata kufundishwa kuswali. Rikifundishwa tavinago mariki amba ustadhi na swali. We mwalimu Umari na swali, mimi fisi za silimu lani na swali. Ujomba wa fisi uricheni. Fisi rikimwamba mwalimu, mwalimu, kwa mfano mino alfajiri zambola kwangu mudzini ni mdzomba na silimu dzuzi haha hademu. Gonya nikifika hongirani hana nzao ya ng'ombe iza tufuka ritumbo tufuza iza bwana mwimu. Udzomba wa fisi anamuza mwalimu za silimu je, lakini nikifika hongirani hana ritsaora ng'ombe beri zafa dudeta usingo itele fisi mimi nimesilimu. Nifanyeje mwalimu? Mwalimu akimwamba usigute mufu. Fisi rikiamba sawa mwalimu sindari ya mufu, lakini kwa bahati mbaya ng'ombe ile pale tira ya ng'ombe nikifika haha Ustadhi Umari bedi pale haha nikutike tanibere. Sina haja na kuya bule, lakini ng'ombe tino bedi pale tanibere ng'ombe. Unashona shonacho. Ustadhi Omari akafikiria, yani shekhe umetoka nyumbani waja msikitini, ng'ombe imekufa, basi ukungwa hapa be ugbeta uko ng'ombe. Akimwambia yeye ni bahati mbaya ustadhi, mimi nitakuwa naja msikitini ni pale niberere ng'ombe. Akimwambia hapana, ukifika ng'ombe kala utafikia ikira na kuro kanda. Akimwambia kafina utunda kila na kanda. Kwa mfano be mwalimu, swali la hili fisi anauliza salimu. Swali la pili ujomba office. Akimwamba kwa mfano ile ng'ombe iko pale ustadhi, mimi nikifika hakanda haha nende nikahale katekenye nifune fune vichacha kuja ntsuwe pu nifune fune kila ngonya nihendeze.
Kwa maana hiyo ndugu zangu Waislamu, ndamarigiza maneno kwa wira walungo. Usilamu wa mguu kuku kigulu kuku. Fisi rirofika mtsana wa hahu anaza mshikitini. Sikizani udzomba wa fisi. Sawa, namaliza, time imeisha. Udzomba wa fisi namaligiza. Rirofika siku ya hahu nafika ng'ombe za fajeri. Fisi yake halakatsefu akifunafuna. Ariofunafuna anafika mshikitini anafutafuta milomo. Anaamba na nyinyi unakunywa tembo pale fika msikitini wapiga mapafu fresh eh. Aliyofika halo msikitini, ustadhi akamwambia fisi kaoge kwanza. Fisi aro angbaenda ukaoge kwanza. Akimbola msikitini na kururuma. Udzomba wenu ti oh, tamachero. Fisiriki na raze. Udzomba wenu ti oh, vijabekari kwa chini wasikia. Udzomba wenu ti oh, jamushinda fisi. Jamushinda fisi mwisho kabisa. Agiriama munamanya kifudu. Munamanya kifudu. Kwani hapa tuko Giriama, munamanya kifudu. Wira walungo ni hana ama kupiga lungo hana. Kifudu kina wira kinamba. Bekwe beku karitsunga ungawe. Bekwe beku karitsunga uka. Bira na kuno namenyuka. Agiriama sirikizani. Sirikizani jamani, masaibu ni kwamba sikujenga misikiti. Funda ijenga la inarichwa magofu hii. Pesa zinaenda inasikia uchungu. Sikizani Agiriama. Na nena mizichenda na utungu. Pelekeni kilipu mahali popote. Giriama ni tahu ya Galana, ya Godoma na ya Kalole. Huzile Giriama ya Kalole. Mishikiti munaijenga, lakini nini nini watai? Nini nini arefi? Azomba osima na jemesha. Hakuna mganga ni Muislamu. Ukiona kibao cha mganga, tena nguvu za kiume mganga, utaona Salimu ama Dr. Suleiman. Hakuna zo Dr. John. Mwazomba kisha mnaloga. Mbili na mbili zoatana mwapula jomba makuhenga shamwazomba. Ndiningo ya vifudu. Yani kule matangani ukifika wewe ndio uko mbele kabisa. Ukitoka hapo msikitini Allahu akbar, chamani. Mshahara toka Mombasa. Salamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.